Masanja Television, we do gospel.
Shalom.
Shalom.
Nataka nitambue wewe ni uwepo wako au ni nafasi yako ni nafasi gani hapa kanisani?
Mimi naitwa Irene Kitomari na hapa kanisani nipo kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti.
Ndio.
Okay, kama mwenyekiti naamini unakuwa na stand behalf the prophetess.
Ninakuwa nimepewa kuhudumia chini ya nabii.
Okay, asante sana. Tumeona huduma, wewe huduma umeionaje kwa siku ya leo?
Huduma kwa kweli kwa siku ya leo tumefurahi sana. Kwanza tumefurahi kwa sababu vijana wameweza kukaa na sisi, wameweza kujumuika, wameweza kufurahi. Ambalo ndio dhumuni letu kubwa, kuwaleta vijana nyumbani mwa Bwana ili waweze kukaa kwa pamoja pamoja na kufurahia. Ni kwamba watu wasio wanaenda kule nje kwa ajili ya kwenda kufanya disco na kwenda kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini tunaandaa disco ndani ya kanisa la Mungu ili vijana waweze kumuenjoy Mungu kwa namna ya utukufu.
Okay. Ibada ya leo nadhani ilikuwa ni ibada moja kati ya ibada nzuri sana. Kitu gani ambacho umeexperience kipya kutoka kwa vijana na watu ambao wamehudhuria?
Kitu ambacho nime-experience ni kwamba vijana kwa sasa wameanza kutambua uwepo wa Mungu na wameanza kuelewa umuhimu wa kuwa katika hekalu la Bwana. Kwa nyakati za sasa hivi vijana wengi sana wameharibikiwa, wamekuwa wako kule nje, lakini kitu ambacho nimeona leo ni kwamba kila tunapofanya hili zoezi watu wanazidi kuongezeka, wanakuwa wengi na wanakuja kwa ajili ya kufurahi ndani ya Bwana.
Okay, unawaambia nini vijana ambao kwa siku ya leo hawakuwepo na hawajahudhuria?
Napenda kuwakaribisha sana, kuwaambia tu kwa leo kwa kweli mmekosa, lakini usikose pazazi inayokuja, na pazazi itakayokuja itakuwa ni mwezi wa 9 tarehe 28. Kwa hiyo karibuni sana vijana, popote pale mlipo, mje mjumuike nasi tuweze kufurahi kwa pamoja tukimsifu Mungu na kumchezea Mungu wetu.
Shalom.
Shalom shalom, kwa majina naitwa Apostle Dickson, ni kiongozi katika huduma hii.
Kama apostle nadhani nyewe ndio watu ambao mmeyabeba maono na mmeshikilia maono haya ya Disco Pazaz. Nataka kufahamu ni nini dhamira yenu mpaka mkaanzisha huduma hii?
Dhamira yetu ni kufikia vijana, na lengo kuu, hata Bwana wetu Yesu Kristo amekuja na kulenga kwa ajili ya vijana, kwa sababu vijana wengi wameharibikiwa na dunia hii. Acha nikwambie ndugu mtangazaji, dunia hii asilimia vijana ni wengi kuliko watu wazima sana. Sasa kama kanisa la Rhema Church limeona ni vema jinsi ya kuwafikia vijana, tutawafikia kwa jinsi gani? Kwa sababu iko staili nyingi sana, kwa mahubiri, kwa sinema na mambo mengine, ila Rhema Church iliona ni vema kupitia maono ya mama yetu Prophet Triza, kulingana na mwongozo wa kiungu wa Roho Mtakatifu, ndio maana akasema ni vema kukusanya vijana kwa njia ya kutengeneza disco ya Yesu ambayo ni Pazaz. Na ndio maana imetukutanisha jioni ya leo, wewe na mimi. Hata wewe mwenyewe umeshuhudia, vijana ni wengi wamekuja hapa, wameenjoy, wamefurahia katika Bwana.
Yeah.
Na kumbe tumegundua kumbe kuna vijana wanafurahia mambo kama haya, na zaidi ya haya neno la Mungu linakaa ndani na neno la Mungu linakaa juu, kijana anafunguliwa kupitia dance ya Yesu Kristo. Na lengo na kusudi la kanisa hili ni kuwafikia vijana wasipotoke katika ulimwengu huu, wamtumikie Bwana.
Asante sana. Hii mimi swali langu tu la mwisho, unamwambiaje kijana ambaye alikufika kwa siku ya leo?
Yaani kijana, kuanzia ninaanzia na wewe kama ndugu mtangazaji na Debos, kikweli tunakushukuru sana Debos Masanja, Mungu akubariki sana.
Yeah.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, na kwa uvumilivu wako na upendo wako na kujishusha kwako, ndio maana Mungu akuinue. Na hii TV itainuka tu, naamini ya kwamba itaenda duniani kote, watajua ya kwamba kuna TV Masanja TV, si ndio?
I receive, I receive.
Kwa sababu bosi mwenyewe ni kijana, na tunaamini ipo siku atakuja, atapika mahubiri kwa ajili ya vijana waokoke.
I receive. Okay.
Asante sana, tunashukuru.
God bless you, Apostle. Bado tunaendelea kujua yale mengi ambayo yamejiri ndani ya event hii ya Disco Pazaz kutokea hapa Rhema the Faithful Church kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Asante nawe. Asante sana.
Nipo na baadhi ya watu hapa watajitambulisha kwa majina. Habari yako, Bwana Yesu asifiwe.
Salama.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Moleka Bishota.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Mary Zakaria, a daughter of Prophetess Triza.
Yes. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Norite Kalolo.
E bwana, Hawa wote ni moja kati ya madhao ambayo yanatokea hapa katika kanisa Lema the Faithful Church Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mpo hapa, niambieni kwanza mme experience vipi ibada?
Kiukweli mimi ibada sijaichukulia kama kawaida, yani nimechukulia kitofauti, nimeona ni kitu kipya na kile kilichotokea kwangu ni kipya. Yani nimeona ilikuwa it's too powerful, yani I really thank God.
Kitu gani umetoka nacho humu ndani huwezi ukakisahau, kimekuwa kama ukumbusho kwako?
Wakati mimi nimetunga samahani, naomba urudie.
Okay, ngoja niongee na dada. Dada bali.
Nzuri.
Shalom.
Shalom.
Kitu gani umetoka nacho humu leo na utakija kusahau?
Neno na ndo siku yangu ya kwanza kuperform mbele za watu nyimbo. Kwa hiyo sitakuja kusahau umati walivyokuwa wananishangilia.
Na baada ya kuperform ilikuwaje?
Nilipata zawadi.
Ulipata zawadi? Ulipata zawadi gani wewe?
Nimepata t-shirt, makeup na ambayo naenda kuifanya na Ella
Okay. Asante sana. Huyu ni mmoja kati ya washindi ambao wameshiriki kwa ukamilifu ibada ya leo na ameibuka kuwa mmoja kati ya washindi ambao wamejishindia t-shirt, lakini wamejishindia zawadi ya kufanyiwa makeup na nani?
na dada yetu Angel.
Angelic ndiye atakuwa anahusika na makeup nzima ya kuwafanyia mdada huyu ambaye amejishindia ofa hiyo ya kufanyiwa makeup. Nipo na dada mwingine, umeshinda nini wewe?
Mimi nimeshinda pesa taslim, pia nimeshinda t-shirt.
Eh bwana, umeshinda pesa taslim. Unaweza ukafungua kidogo tuone?
Hapana, it's my secret.
Unaweza ukafungua kidogo tugawane?
Hapana.
Asante sana kutokea Lema the Faithful Church.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina.
Karibu sana. Tunaona kwamba umejichola chola.
Asante sana, asante sana. Oh yes. Hizi ndo swaga za Pazazi yani. Hizi ndo swaga vijana Pazazi. Unajua disco Pazazi ina maana disco lenye swaga, disco lenye majonjo, disco lenye mambo zaidi ya just disco. Vitu vitamu ndio tunaita disco Pazazi.
Bwana, huyu ni pastor vijana kutokea hapa Lema the Faithful Church. Natamani kujua majina yako.
Mimi naitwa Pastor Winston na ndo kama ulivyosema kiongozi wa huduma hii ya vijana hapa Rhema the Faithful Church, na mimi ni mtoto wa kiroho wa Prophet Triza, ndo yeye alionipa uwezo wa kuwa katika hii huduma sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kunipa hii nafasi.
Tumeona na ukijoin kwa ukamilifu zaidi na ukionesha kuwa pamoja na watu ambao wana attend na kuhudhuria katika ibada hizi. Ni kitu gani ambacho kinakumotivate na kufanya vitu kama hivyo, especially when pastor?
Kitu kinachonimotivate cha kwanza ni kujua kwamba ninachomfanyia simfanyii binadamu, namfanyia Mwenyezi Mungu. Na kama unajua kwamba unamfanyia Mwenyezi Mungu, ina maana katika kila kitu unachokifanya utakifanya kwa roho safi, utakifanya kwa upendo na kwa ukamilifu. Unaona, na mimi kama kijana na nguvu za ujana, kwa kweli siwezi kufanya vitu ambavyo vina upungufu wa level hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio hicho kinachonimotivate zaidi, na kujua kwamba tunafanya hivi kwa ajili ya vijana wengine kuweza kuwafikia na kuweza katika vitu tunavyofanya tuweze na wao kuwavuta katika huduma hii na kusikiliza neno.
Okay, asante sana pastor. Mungu akubariki.
Na kingine tu nataka kusema kwamba vijana msikose hiyo mwezi wa 9 tarehe 28. Nataka tu kuwasisitiza kwamba waje, maana kuna vitu vingi.
Masanja Television, we do gospel.